Siku nitavuka. Lakini nia yangu nilikuwa nataka katika kufanikiwa kwangu ije kuwafanya wazazi wangu na ndugu zangu wawaache watoto wa watoto wao watimize ndoto zao pasipo kuwashinikiza, wafanye kila ambako wanaona kwao kwamba ni kitu bora ambacho kwamba ndo sahihi, kwa sababu kila ambako unako ni tofauti na niliko nacho mimi, na ule utofauti wa vitu tulivyo navyo ndio utatufanya sisi tuweze kufanya mambo ya tofauti. Lakini wewe utaponishinikiza mimi nifanye unachokifanya wewe ambacho ushakifanya, unanitoa kwenye kile ambako nitakiwa mimi nifanye, unanipeleka nje. Na ndio maana mafanikio yanakuwa ni ngumu kuja. Watu hawasimamii kile anachosikia ndani. Kwa mimi nilikuwa nataka kusimamia niko nako ndani. Kwa hiyo nimeendelea na yule dada, wakati mwingine nimepata shida sana, lakini alikuwa ananisaidia sana kwenye chakula. Kwenye chakula ananiambia umekula? Namwambia njaa ina hujakula, ananinunulia chakula, kula. Alikuwa na upendo kwenye upande wa kutoa.
Yeah.
Ananisaidia. Lakini wakati mwingine ananiambia mamako anakupigia simu, alikuta analia. Wewe unalia?
Mm.
Namwambia mama anipigia simu, ananiambia naomba nimtumie hata 2000 akanunue panado, anaumwa.
Mm.
Yuko huko anachunga ng'ombe. Halafu anaumwa, hana hela, hana panado, hana hela. Ananicheka sana.
Mm.
Ananiambia wewe, hivi kweli kuna watu duniani kweli unakosa hata 10,000 ya kumpa mamako, halafu unakaa na ulokole wako? Mimi ningekuwa wewe ningejiuza mbele na nyuma nipate hela mimi.
Mm.
Nisingeona nili. Anaongea maneno mbele yangu, machozi yananitoka.
Mm.
Lakini wakati ule yeye alikuwa anaona mimi ni mjinga, ila mimi nilikuwa naona kwamba wakati utafika yeye atakuja kushuka na mimi ndio nitapanda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niliendelea, ikaja kufikia hatua tukaachana. Kwa sababu alizoea mimi namfanyia sana kazi, kwa sababu ukikaa kwa mtu lazima itabidi ushuke.
Yeah.
Nilikuwa napika na napenda kujituma actually.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siku moja nimetoka kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi. Nilivyotoka kwenda kutafuta kazi, akanipigia simu ananitisha kwamba baba, mamangu amesema kwamba utoke kwangu, hataki kukaa na mtoto wa mtu, ondoka, njoo uchukue vitu vyako uondoke sasa hivi, hataki matatizo. Nikamwambia it's okay. Nikaongea na rafiki yangu yule wa kwanza, akanifanyia mpango, akaniambia nitaongea na dada mmoja, yeye anaishi kwa anko wake, nitaongea naye ukaishi naye kwake. Kwa akawa amefanya mpango, nikaondoka. Nilivyoenda kuchukua mizigo alishangaa, akaniambia mimi nilikuwa nakutania unaondoka. Nikamwambia hakuna matani ya namna hiyo, tayari nimeshatafuta position nyingine ninaondoka.
Yeah.
Wakati huo wote sio kwamba nilikuwa naishi nao nimekaa, nilikuwa napambana, lakini nilikuwa sipati. Kwa wale ambao wanapitia majaribu au wanapitia maisha unaona haupati, endelea kwenda.
Yeah.
Utakapoikimbia hiyo njia ukaenda nyingine ya mkato, jua kwamba umeacha kusudi lako.
Yeah.
Wakati tunaosoma Biblia, ina maana kama Yusufu angetoroka gerezani, asingeweza kuja kuwa na cheo ambacho aliweza kukipata.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi niliendelea kupambana, nilikuwa natoka napambana, napata, sipati, lakini katika nilikuwa nakipata nilikuwa nasaidia nyumbani, familia yangu.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ule ugumu ambao mtu anaupitia kwa sasa, kwa namna moja ama nyingine, kama anaamini kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuamini, kwa sababu ndio unaomshape kwenda kwenye mafanikio.
Yes.
Okay.
Ina maana ile ni shule, ile ni mitihani ndio inayokutengeneza wewe.
Okay. Okay.
Unaweza kuja kuwa na PhD kwa sababu ya maisha, kwa jinsi ambavyo wewe utaweza kutoa ushuhuda wako na namna uliweza kupita vikwazo, ulivivuka vipi hivyo vikwazo. Kwa mtu mwenye ufahamu atajua kwamba huyu kwa mapito aliyoyapita ana PhD ya maisha, sio ya shule, sio ya elimu, lakini kwa maisha aliyoyapitia anacho kitu ambacho cha kuweza kuwafundisha watu wengine. Kwa mimi niliendelea kupambana, lakini wakati nikiwa nimetoka 2016 hapo nikapata sehemu moja Bamaga pale, nikawa nimepata kuna sehemu walikuwa kuna baba mmoja alitoka Uingereza.
Nadhani ndo mara ya kwanza mimi na wewe tumeonana pale Bamaga.
Yes.
Okay.
Alikuwa ametoka Uingereza, alikuwa anatengeneza burger, pizza, vitu vya kule vizuri. Sasa hapa nilipokuwa nimefanyia mpango kwenda kukaa kwa anko wake na huyo rafiki yake wa rafiki yake na wa rafiki yangu mimi.
Yeah.
Huyo anko wake nashukuru Mungu yuko TBC.
Yeah.
Alikuwa anapenda sana, alikuwa anampenda jinsi ninavyojituma. Ananiambia wewe Vero, iko siku utakuja kufanikiwa sana wewe. Utakuja kufanikiwa. Alikuwa ananitia moyo jinsi ninavyojituma.
Kwa ni mjomba wa rafiki yake na rafiki yako.
Yes. Ehe.
Okay.
Alitupokea, alikuwa anakaa na watu ambao pale watano actually, na mimi nikawa watano ambao sio watoto wake.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anawalea na kaa nao vizuri, wanatoka kwenye harakati zao, ni vijana, wanarudi wanalala. Na wakati ameniambia kwamba kuna mtu namfahamu pale Bamaga, akaniambia, akanipeleka. Akaniambia chukua CV zako, sababu nilikuwa na CV ikawa rahisi pia kupokelewa, na pia nilikuwa ni chef mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nina cheti kizuri.
Yeah.
Akaniambia yule baba nilivyomwendea, basi akanipokea.
Nikafanya kazi pale kwake kama wiki moja ya pili, akaniambia sasa hivi business haiko sawa. Akanisogeza kwa jirani yake ambaye kuna kaka alikuwa anauza sana chips hapo na nini, anauza asubuhi bites, chai.
Yeah.
Kwa nikawa nafanya pale, lakini sasa kule tulikuwa tunakaa ilikuwa ni mbali. Sasa kutoka kazini ilikuwa ni usiku, unatoka kazini saa 4, unatoka kazini kwa sababu ya hizi kazi saa 4:30, wakati mwingine saa 3:30. Kwa hiyo sasa kufika kule inakuwa mbali. Kwa pale palikuwapo na mageto kwa sababu kuna baa. Ile baa ilikuwa ina mageto la kiume na la kike. Wale wanaokaa mbali walikuwa wanalala pale. Kwa hiyo basi nikamwambia hamna shida, na mimi nitakuwa nalala na hao mabinti ili kusave mimi nisiweze nikaja nikakabwa huko, nitakuwa nalala nao hapa. Kwa hiyo ikawa mwanzo wangu sasa wa kuanza,
Wa kwanza, yani ndo sasa milango sasa ikawa imeanza kufunguka.
ikaanza kufunguka.
Na baada ya pale ndo ikaanza, ilienda ikaanza Madame Nica, juisi ndo ilikuwa ya kwanza. Biashara yako ya kwanza ilikuwa
No, ya kwanza ilikuwa ni spaghetti.
spaghetti. Spaghetti ndo ikamzaa Madame Nica Fresh Juice, si ndio?
Yes.
Alafu
Kazaa oil, mafuta, kazaa imekuja ikazaa uspika, ikaja ikazaa organization. Kwa hiyo na organization imetokana kwa sababu ya hivyo vitu nilivyokuwa naviona.
okay, kwa ufupi unaweza ukasummarize hizi biashara zako moja moja kwa sababu ya muda na kadhalika. Tumechelewa kuanza.
Okay.
Lakini nadhani itakuja, mtazamaji wa Jitambue Forum, umesikia hii historia ya huyu mdada, lazima atakuja kuwa na part 2 ya interview.
Okay. Oh.
Naomba usummarize hizi biashara kwa ufupi na mimi nitakumbuka hapo tulipoishia.
Biashara ambayo niliweza kuanza nayo ya spaghetti kwa sababu nilikuwa napenda sana tambi, alafu ni chakula ambacho niliona huko watu hawapiki, wanapika sana wali na nini. Kwa hiyo niliangalia chakula gani naweza nikapika cha tofauti. Nilianza nayo na nikawa naifanya, ikawa inanisaidia sana kwa ajili ya kusaidia familia yangu nyumbani, na mpaka nikaweza kupata uwezo wa kuanza na juisi. Nilikuwa wakati mwingine kwa sababu ya majukumu ya familia msingi unaanguka, ila nilikuwa naenda kwa Wahindi huko, natafuta kazi, nafanya, napata msingi, narudi tena, naendelea kupambana, ukikata tena, kwa sababu wakati mwingine una biashara inakuwa mbaya, lakini kule kuna mahitaji, inabidi utatoa mpaka msingi. Kwa hiyo ikawa ndo hivyo, lakini Mungu akaendelea kunisaidia, nikaendelea kusimama, hiyo spaghetti nikafanya sana, nikaenda, nikaanza kutengeneza juisi, nikaendelea, nikaanza kuimba. Na kutokana na nilipokuwa pale Bamaga kuna mabinti wengi ambao wanajiuza barabarani. Nikawa najiuliza kwa nini hao wanafanya, wanatafuta hela kwa njia hii hapa, wakati mimi nimepitia mengi lakini sikuingia huko. Yawezekana kuna kitu ambacho naweza nikawasaidia. Kwa hiyo baadaye Mungu akaendelea kusema na mimi kwamba alinipitisha huko kote kwa ajili ya kuja kuwasaidia wadada. Nikaweza kupata idea ya kuwa na organization, lakini ilianza kunisumbuka kama idea, nimeenda Blela, wanajaribu kuishape, mbona hii unavyoeleza hii sio kampuni. Nikaja nikapata mwanasheria moja. Lakini yule mwanasheria namshukuru Mungu, wakati wa harakati zangu nilikuwa natembeza YFC na nini, nimefanya vitu vingi vya tofauti wakati nikiwa nahitaji kupata hela sina. Baada ya kwenda kudanga nasema nikatafute, bora nikatembeze wipes, bora nitengeneze pweza, niende nikatembeze mtaani nipate hela ili niweze kufanya nini?
Kufanya kusajili kampuni
Niweze kufanya yes, kuweza kuja kunisimamisha kwenye hivi ninavyovifanya. Kwa sasa katika kutembea kukanifanya nikawa nakutana na watu tofauti, na watu walikuwa wananipenda kwa sababu nilikuwa mchakalikaji. Wananiambia tuje kuona mdada kama wewe hapa Tanzania, unajituma sana, inaonekana utakuja kufika mbali. Ukawa unanitia moyo. Kwa hiyo yule dada kumbe alikuwa mwanasheria, sikuwahi kujua. Akawa rafiki yangu, na alikuwa rafiki yangu kwa sababu alikuwa anapenda sana kufuatilia mambo ya Mungu, aenda kwenye mikutano ya Mwakasege, kwa akawa rafiki yangu. Nikamwambia nimepata idea hii na hii inanisumbua, lakini najaribu kuangalia namna gani kuna kitu naona kwamba nahitaji kufikisha kwenye jamii, lakini nakifikishaje? Lakini inatakiwa nifuate taratibu za nchi na sheria. Sasa nafanyeje hii idea? Nilivyomueleza akaniambia hii ni organization. Akaniambia nenda pale kwa mkuu wa wilaya, uende kitengo cha mambo ya usajili wa organization, watakupa maelekezo. Nikaenda wakanipa maelekezo kila kitu, nikaja nikafanya vitu vyote, akanisaidia kunitengenezea katiba, nikaenda kwenye usajili ngazi ya mkoa, wilaya na kila kitu, nikamaliza. Nikasema oh wow, kumbe Mungu alinipitisha huku kote ili niweze kuja kusaidia watu wengine.
watu wengine,
Kwa hiyo kupitia organization nimekuwa nikienda mashuleni, kwa sababu tunaona kwamba nchi yetu pia na watu wengi sasa hivi vizazi hivyo, madada wengi wamekuwa wakiamini kwamba bila kutafuta mabwana wawaonge pesa, wanaowadanganya nizarie, nitakujengea nyumba na magari, wameamini hivyo. Sasa hao wanaokuwa na wao wanakopi kutoka kwa hao wanao ambao wako wakubwa, kwa sababu tunajua mtoto anataka kuiga kutoka kwako mkubwa. Kwa sasa tunaenda mashuleni kwa ajili ya kuwapa elimu.
Yeah. Kwamba mmeanzia kule kwenye root ili kwenye kuwapa elimu ili wanapofika kwenye ukubwa wajue kwamba kuna changamoto.
Kuwapa elimu waweze kuwa tayari na elimu tunayowapa, waweze kujithamini na kujitambua thamani yao, waweze kujitunza na pia kujitenga na makundi yasiyofaa, ambayo makundi hayo ni kama hao unaosema ambao tayari wameshaharibika.
Okay. Okay.
Kwa anapokuja kukuta anakutana nao asiwezi kukopi, tayari tunamfanyia counseling mapema aweze kujitambua na kumpa tahadhari ya hivi na hivi na hivi. Ndio kitu Mungu ananitumia kwa ajili ya kufanya hiko. Tunafanya mashuleni, lakini kwenye semina pia nakuwa ninaalikwa kama speaker kwa ajili ya kuwafundisha na kuwashuhudia vijana kwamba inawezekana kufanikiwa kwa njia halali na inawezekana kumtegemea Mungu akakufikisha kwenye kusudi lako. Lakini pia yote kwa yote nimekuwa nikifanya kutafuta hela, si kwa sababu labda napenda kutafuta hela na nini, napenda kutafuta, napenda kujitegemea. Napenda kujitegemea ili niweze kufanya vitu fulani inabidi niwe na pesa. Na ili niweze kuvifanya hivyo vitu si nikategemea watu wanisaidie. Mambo ya kudanga wasichana anatoka kwa sababu hana msingi wa kuweza kumzalishia yeye kitu cha kumpa pesa. Kwa sababu mimi nilianza kupenda kutafuta, kujitafutia ili ile kusudi langu na nia ya kujitegemea litimie. Ina maana mimi naweza wakaenda nikasema kwamba nahesabu pesa, nataka kitu fulani, pesa yangu, my money. Nataka gari nitanunua kwa pesa yangu. Kama ataninunulia mume wangu, amenunua, lakini nisiwe mtu tegemezi wa kufanya, itanifanya kuwa mtu tegemezi kufanya vitu ambavyo hukupenda kuvifanya. Utamtenda Mungu dhambi, utajiingiza kwenye mambo yasiyofaa kwa sababu uliishi maisha tegemezi, hauna nguvu ya kujisimamisha. Kwa hiyo sasa nimekuwa na mafuta, nina mafuta mazuri sana ya kupaka nywele, lakini pia na mwili unaweza kupaka ya nazi yenye mchanganyiko aloe vera, mwarobaini na hiyo smooth juice, na sevu kwenye maharusi, lakini pia maofisini. Ni juice ambayo sio ile ya unakuta imebrandiwa inazunguka, unasagiwa hapo hapo, juice fresh. Kwa hiyo na hiyo, lakini pia nina darasa ambalo naliandaa kwa ajili ya watu wanaokuwa wamepitia changamoto kama mimi na wameshinda. Tunakutana kwa ajili ya kutoa ushuhuda ili kuwa inspire wale wanaopitia zile changamoto waamini kwamba wako ambao tayari wamevuka. Kama kuna mto ambao una mamba, hakuna mtu amewahi kuvuka, hakuna mtu atakuja kuvuka, wote watakomea huko. Lakini kama wakiamini huu mto kuna watu walivuka, kwa na wao watakuja watapita. Ndio nia yangu na kusudi langu, lakini pia nawafundisha watu namna ya kuweza kujitegemea wao kama wao ili waweze kufika kule wanataka kufika.
Okay.
Yes.
Hili darasa linafanyika kwa chini ya mwavuli wa OKOA BINTI Organization ama hii ni project nayo mpya?
No, no, no. Hiyo inafanyika, hiyo ni project ya, kwa sababu mimi iko chini ya Nica Group Enterprises.
Okay. Kwa sasa hivi una Nica Group Enterprises ambayo ndio ina hiyo Nica Oil, Nica Fresh Juice na anyway, yote haya ambayo muda wetu umeenda, yote haya ambayo unayafanya wewe kama wewe, wewe ni kijana, ni nini kinakusikitisha kwenye jamii ya Tanzania?
Nica Oil Fresh Juice. Ni kuwaona vijana wengi wamekata tamaa na wameamini kwamba hawawezi.
Na wewe.
Katika moja ya vitu ambavyo ni vigumu kuvifanya, ni ngumu kumfanya mtu ambaye anaamini hawezi kumfanya aweze.
Okay.
Anaamini hawezi, umfanye aamini anaweza. Ni kitu cha ziada. Kwa sababu watu wengi wameshaamini mafanikio makubwa yanatoka nchi za wenzetu wazungu. Lakini mimi naamini kwamba ninaweza kufanya hata yale ambayo watu wenye PhD hawakufanya. Kwa sababu ninaamini Mungu wangu ni mwenye nguvu, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe, akaniumba mimi, akamuumba huyo na kila kitu, na ndiye nitakayemtegemea, atanifanya nifanye makubwa ambayo hayakufanyika duniani. Ndio kitu ambako ninakiamini. Kwa hiyo sasa watu wasiamini, vijana wameamini kwamba kufanikiwa lazima mafanikio yatoke kwa wazungu, yatoke kwa watu si wa namna gani. Mimi huwa kuna kitu nakisema kwamba mtu ambaye ametengeneza ndege inatembea juu ya maji alafu ndo inapaa, lakini akaamini kwamba hii ndege itawabeba watu, na watu kupitia hiyo imani wanapanda ile ndege na wanafika wanakwenda. Ni mtu ambaye huwa anapenda sana kufuatilia hivyo vitu, kwamba ni mtu ambaye aliamini kwamba ninaweza nikafanya kitu ambacho ni kikubwa, lakini ambacho kuna watu ambao hawawezi kuamini, lakini kitafanyika. Kwa sasa mimi nawapenda kuwashauri vijana wasimame, waache uoga, wapambane.
Na katika kupambana wamweke Mungu mbele. Bila Mungu utapiga mark time. Yule dada aliyekuwa ananifanyia vile na vile, alikuwa anafanya hivyo vitu, sasa hivi amechoka, amezalishwa, ameachwa, amechoka. Kule urembo wake alikuwa anaweka kope ndefu na kucha ndefu na nini vyote sasa hivi hakuna. Kwa hiyo wale wanaofanya mambo ya starehe unafikiri kwamba iko siku huo urembo wako utaisha. Na wale ambao ulikuwa unaona kwamba wao wanajitaabisha, sikujitaabisha bure. Na Mungu wangu, nilimwambia Mungu, nitajitaabisha sasa hivi, lakini iko siku utaniheshimisha. Na siku niheshimisha, ila ni kwa ajili ya kuwafanya watu wako wajifunze kupitia mimi. Vijana wanaibisha. Sasa hivi mimi natembea mtaani nafanya research. Vijana wanaibisha sana kwa sababu hawataki kumtafuta Mungu. Umenielewa? Ukimkataa Mungu umeukataa na ufahamu wake. Wanaona kama vile kumtafuta Mungu ni ushamba. Sio ushamba. Mimi ni kijana, najipenda, I am who I am. Naweza kufanya kile ninachotakiwa kukifanya, lakini napenda kumtumikia Mungu, kumtegemea Mungu sana, aweze kunifanya niweze kuwa wa tofauti na kuwa vile anavyotaka mimi niwe. Kwa sasa vijana, mtafuteni Mungu, lakini pia muweni wapambanaji. Na pia kumbukeni familia zenu. Sisi tumezaliwa, mimi nimezaliwa sana kijijini kabisa, huko polini. Umenielewa? Huwa lazima niseme ukweli. Lakini niko mjini, lazima nipambane, nisaidie wazazi wangu. Lazima babangu, mamangu ajivunie kwamba nilizaa binti ambaye alikuwa ni shujaa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa vijana tusijisahau. Tuko mjini, tupatafute, tupambane, tusaidie familia zetu vijijini na mahala popote. Lakini yote kwa yote kwamba tujue tuko duniani kwa sababu ya kitu gani. Hatuko duniani bure. Mimi ninapoamka kila asubuhi huwa namwambia Mungu asante. Kama leo nimeamka, kuna kitu bado nahitaji nipate kukifanya. Na sitaki kupoteza muda. Kwa nini nipoteze muda? Ninapokuja kuondoka, lazima watu wapige saluti kwenye sanduku langu. Waseme kwamba shujaa ameondoka. Kwa sababu kuna kazi aliifanya. Siwezi kukaa duniani bure. Lazima vijana tusimame ili tubadilishe hii Tanzania, tuibadilishe. Na najua kwamba ni nchi nzuri sana. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa awamu hii. Ni mtu ambaye ni jasiri na anafanya vitu vikubwa, anani inspire na ninampenda na ninamwombea. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo natakiwa kuvifanya, fanya vile vitu ambavyo unaona kwamba hivi vitu vitaleta tija kwa Mungu na kwa watu wote, lakini si kufanya vitu kwa sababu ya kuwapendezesha watu fulani fulani. Umenielewa? Ujasiri wake mimi ninaupenda na namwombea Mungu aendelee kumlinda, kumbariki na aendelee kufanya makubwa zaidi.
Asante sana Madam Vero, maneno ya nguvu sana na ambayo yana moyo.
Yes.
Nashukuru sana kwa kutoa hayo maneno. Wewe kama wewe, tunamaliza. Ni Tanzania ipi unaitaka
Oh, wow.
kama kijana?
Kama kijana, napenda Tanzania kama Mheshimiwa Rais alivyosema, Tanzania mpya, Tanzania ya tofauti, Tanzania ambayo sio ile ambayo walikuwa wanaijua Tanzania. Tanzania ambayo kama kuna Mtanzania yuko nje akirudi aseme kwamba jamani, nimeenda ile sio Tanzania niliyokuwa naijua, ni Tanzania mpya yenye vijana wapambanaji, vijana wachakalikaji, wenye kutimiza majukumu yao, wenye kusimama katika nafasi zao, lakini pia wenye kusimama kwa ajili ya kumtegemea Mungu. Mungu anapokuwa katikati yetu, anatufanya sisi tuweze kufanikiwa katika vile tunavyovitaka. Yes.
Neno la mwisho kwa watazamaji wa Jitambueforums.
Watazamaji,
Kwanza biashara yako inafanyika wapi? Makumbusho eh?
biashara yangu ya smoothie iko Kijitonyama Makumbusho.
Okay, neno la mwisho kwa watazamaji, waache watazamaji na maneno yako ya busara.
Watazamaji, niwaambie kwamba kwanza ninawaombea Mungu awasaidie katika yale ambayo mnayoyafanya muweze kufanikiwa, na pia katika zile changamoto ambazo mnakutana nazo, mnazozipitia, msikate tamaa. Kwa sababu kukata tamaa kwako kutakufanya ushindwe na watoto wako na vizazi vyako vyote watashindwa. Pambana, amini, iko siku utashinda. Kama mimi nimeshinda na naendelea kushinda, hakika na wewe pia utashinda. Kwa hiyo zile changamoto unazokutana nazo zinakutengeneza wewe uweze kuja kuwa mtu mwingine. Ukumbuke mimi nilikuwa mtembezaji wa wipes, natembeza sijui prawns, naenda huko sijui huko kuchukua pweza baharini huko, natembea Kariakoo, mvua imenyesha, maji ya vinyesi. Lakini leo nimekuwa mkurugenzi, leo nimekuwa mfanyabiashara, leo nimekuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kupitia yale yote amenitengeneza mimi kuwa mtu wa tofauti, amenishape. Kwa hiyo na wewe pia unayoyapitia yatakuja kukutengeneza wewe mtu wa tofauti kabisa. Kwa hiyo usikate tamaa.
Amen.
Mtazamaji wa Jitambue Forum, imekuwa ni interview nzuri sana, na kama unajua moja ya kazi yetu ambayo tunaifanya kubwa ni kukuelimisha, lakini pia tunakuinspire. Tunapokuinspire, tunakuinspire na stories za watu kama hawa. Sijui kama unanielewa. Yaani maisha ya watu kama hawa ndio yanayokumotivate, kwa sababu tunaamini kwa namna moja ama nyingine kuna mtu anapitia mapito kama hayo ambayo ameyapitia Madame Nica ama Veronica, lakini kwa yeye, kwa imani yake na kwa nguvu na kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu ameweza kufika hapa alipo na bado anaendelea. Yeye kwanza ndo safari yake inaanza, yaani kama ni mbio za relay ndo kwanza anachukua kijiti kuanza kufukuza upepo ili aweze kukamilisha mbio zake. Madam Vero, imekuwa ni bahati nzuri sana kuja kwetu na tunashukuru. Na imani kabisa mtazamaji wa Jitambue Forum kwa namna moja ama nyingine umejifunza kutoka kwa Madam Vero. Tutaendelea kuwa naye siku moja ama nyingine kadri muda utakavyokuwa unaruhusu, kwa sababu hii ni sehemu ambayo wewe mwenyewe ukijisikia kuja kufanya darasa zako, amini ukijisikia kuja kuwafikia vijana wengi kwa message nzuri, tunakukaribisha sana. Mtazamaji wa Jitambue Forum, ilikuwa ni wakati mzuri kabisa. Mimi naitwa Pius ama Mjomba Mjomba, lakini jina langu la kwenye cheti na passport ya kusafiria ni Pius Joseph. Unajua sehemu ni moja tu ambako unaweza ukatupata na tukaendelea kuwasiliana. Kwanza ni kupitia mitandao yetu ya kijamii ambao ni Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Yote tunajulikana kama Jitambue Forums. Ukiingia YouTube, kwenye YouTube channel yetu pale kuna vipindi vingi na watu wengi ambao watakufurahisha. Tarajia pia kuipata interview hii ndani ya muda mfupi, na imani itakuwa inakufurahisha sana kupitia YouTube channel yetu. Na usisite kabisa ukiwa umependa interview hii, usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisite kuacha comment yako, tunasema yani mawazo yako na mtazamo wako, lakini pia usisite kulike na kushare. Wanasema usambaze ujumbe, kwa sababu hili ni neno lenye upako ambalo linaenda kuwapakaza watu wengi na kuwafumbua akili yao. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Pius au Mjomba Mjomba. Bye bye.